Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyekujalia wewe mtazamaji kuweza kusikiliza vipindi vinavyokuelimisha, vipindi vinavyokufundisha, vipindi maalum kabisa kwa ajili ya maisha yako ya duniani na ya kesho akhera. Kama nilivyoweza kuambia katika slogan yangu kwamba tupige vita umaskini. Umaskini ni mdudu hatari sana. Umaskini hatakiwi kabisa kwa binadamu wa aina yoyote, hata kwa mnyama hataki umaskini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kawajalia ndege anaondoka tunduni, hajui atapata wapi riziki, lakini anatoka anarudi akiwa hajakuwa akiwa ameshiba. Ule ni utajiri mkubwa sana. Simba porini anakwenda kuvizia, anawinda, hajajua kama wanyama atawapata au hawapati, lakini mashallah anafanikiwa, anapata, anakula riziki na watoto wake. Hujawahi kusikia kwamba kuna simba eti kafa porini, kafa kwa njaa? Hasha lillahi, hakuna. Huyo ndio ya Razak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuruzuku, anampa mtakaye. Naam, jitihada ndio kitu kikubwa kabisa. Sasa leo katika mada yetu ninarudi kule nyuma katika mada niliacha nikiwa nataka kukueleza faida ya ubani. Ubani huu unaitwa swafa. Ubani swafa. Ubani huu ni mti. Huu mti ukiwa unatoka Maka kwenda Madina kwa gari, baina yake katikati hapa kuna mawe. Unakuta ule mti unaota kwenye nani, sio mti actually, ni aina ya miti ambayo sio mirefu, ni mifupi, ambayo unakuta iko kwenye mawe, miamba ile ya mawe. Kuna mawe mengi sana pale, unaikuta ile ikiwa inaota pale. Ndio sababu imekuwa adimu, kwa sababu agharab iko sehemu chache sana ulimwenguni. Ubani huu swafar ni utomvu wa ile miti. Kuna binadamu na wataalamu wengine wanasayansi wanasema ina kiazi chini. Kile kiazi chake kinatibu maradhi zaidi ya 45 kile kiazi. Ukipata kwake naye ni mtihani mkubwa sana. Niliwahi kwenda Mombasa, nikaenda pale Mwembe Tayari, nikakiona kwa mara ya kwanza kabisa, nikawa nimekiona. Kuulizia bei yake naambiwa inauzwa dola 500, dola sio shilingi, dola 500. Nikasikitika sana, nikashangaa, nikasema kwamba ndivyo ilivyo. Sasa ile huwa ukiipiga namna hii, ukiichanja, huwa inatoa utomvu. Ule utomvu unanyauka. Ukishanyauka ule utomvu wake ndio unakuta umeganda, ndio unakuwa ubani. Kwa hiyo ubani huu unapatikana sehemu chache sana duniani hapa, na ni wa kutafuta kweli kweli kwa wale wenye kujua thamani yake ni nini. Ubani huu katika hali ya shida ya kimaskini, ukitaka sasa uwe unapata riziki katika shughuli zako, biashara zako, au unataka sasa kwa kutumia makudamu, unaandaa chumba ukiwa msafi, chumba kisafi, kile chumba unakuwa unafukiza ule udi kwa nia maalum. Wallahi mimi ndio ninayekwambia utapata riziki usijue kwamba inatokea wapi. Ile nia yako utakayokuwa unaikusudia kwamba mimi nataka nipate mali nijenge pengine visima vya mafuta, nataka pengine nipate mali, mali hii niweze labda kujenga supermarket, au nipate mali hii nijenge majumba ya kupangisha, nipate mali hii, kufuatana nia yako. Sasa leo unapokuwa umekwisha tia ile nia katika kile chumba, mashallah, kuna ufunguo hapo ambao sikutaka nikwambie, kwa sababu kila mtu atataka aanze kutafuta kwa huyo, afu utakuwa adimu sana, ili aende akafanye. Maana watu wako wale wanajitihada, wanatakaga njia za mkato namna hiyo. Sasa unapokuwa unakitumia unautumia ule ubani, utakapopata fedha usichukue ile fedha kama umenuia kwamba unataka ujenge labda ghorofa 5 za kupangisha, ujue ndivyo zitakavyokuwa zinakuja. Kama thamani ya hilo ghorofa ni euro labda milioni 20, basi leo unaweza ukapata 5, kesho kutwa 5, mtondogoo 5. Zifanyie nia ile ile.
Usipofanyia nia ile ile ukaendelea na mambo mengine, basi ile huwa inakuwa inakoma. Hiyo ndio nataka nikueleze ukweli ili usiweze. Ndio sababu unaweza ukakuta mtu ana jitihada kajenga nyumba kubwa, ghorofa labda kubwa sana, lakini kakwama. Hiyo inatokana na hiyo kwamba alibadilisha ile nia. Kwa hiyo kul amali biniyati, amali yoyote inaanza kwa nia. Na huu rubani au ubani ukishautilia nia, kuna mahudamu wazuri sana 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 wanaokaa jangwani, wale wanakuja na ndio wanaofanya kazi hiyo, kukuletea mafedha, kukuletea mali, unaweza kukuletea hata dhahabu, lulu, almasi, yakuti, ukauza ukapata mali ya kuweza kujengea hiyo nyumba. Kikubwa upate huo ubani na ufanyie kazi hiyo. Kwa wale ambao wanafahamu kwamba upo na wamefuatilia kipindi changu, wamekisikiliza, basi ujue umekaa na mali kubwa sana. Nipigie simu nikuelekeze namna ya kufanya tu, kwamba unaufanyaje, unaufanyaje, unaufanyaje. Kitakachotoka huko unaniletea 10%. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.